Kweli ni furaha kwa wanandoa hao kuweza kufikisha hatua hiyo ya kufunga ndoa mbele ya umati na kanisa. Tusonge mbele. Foleni ndefu za wakulima zimeshuhudiwa katika Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, huku wakulima wakiitaka Wizara ya Kilimo kufanya hima ili kuhakikisha kwamba mbolea ya kutandazwa juu ya mimea, yaani top dressing, imewafikia kwa wakati. Hata hivyo, walisema msongamano huenda ukaathiri mazao ya mwaka huu. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Baadhi ya wakulima hao wanadai kwamba wamegharamika mno kwenye shughuli za usafiri na kupiga kambi kwa zaidi ya wiki 2 bila mafanikio yoyote ya kupata mbolea hiyo ya kukuza mahindi, yaani top dressing fertilizer, licha ya kulipia kwa wakati ufaao.
Na wiki 2 nimekuwa nikitumia transport na sijakuwa nikipata mbolea. Na hapa tukifika tuna macartels ambayo wanatusumbua sana.
Kuja hapa Trans Nzoia kufuata mbolea, nimekaa kwa wiki 3 na mbolea nimekujia ni mfuko 10. Mahali mimi natoka na kujia shilingi 300 kuenda na kurudi, yaani kuonyesha ya kwamba nimemaliza karibu mfuko 2 kwa njia.
Tunaumia sana na tunalia mahindi. Sisi tulipanda on time, mahindi tulipanda mapema na imekuwa kubwa, sasa hii imeanza kuharibika sababu imekosa top dressing.
Kwa upande wake, Isaac Nyakundi amesema mahindi yamenawiri na kwamba muda wa kunyunyizia mbolea hiyo umeyoyoma, wakihofia kukadiria hasara endapo watazidi kuchelewa.
Tumeteseka sana na mahindi yetu imepita ku top dress.
Na magari inakuja mbili tatu, kuleta gari kama 30 na tunalipa pesa, si hiyo pesa itumike kurudisha mbolea, alafu tunapata kila siku na hii chamu itoke.
Mimi tangu mwezi wa 4 tarehe 20 mpaka saa hii ningali nazunguka kwa hii barabara, mahindi inaharibika. Tafadhali serikali, mahali penye muko, mtusikilize kilio yetu hapa Trans Nzoia.
Sasa wanaitaka Wizara ya Kilimo na Halmashauri ya Bodi ya Nafaka na Mazao NCPB kufanya hima ili kuwasitiri. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Trans Nzoia.
Shukran sana mwenzangu huyo Elvis Kosgei ambaye anatufungia taarifa hizi za.